Karibuni tena Ganaz XG. Jina langu ni Mani Mohammed. Tuko hapa kuzungumzia matokeo ya mchezo kati ya Newcastle United na Arsenal uliofanyika kwenye uwanja wa Emirates, ambapo Arsenal imeibuka na ushindi wa bao 1-0. Ni ushindi mtamu sana kwa sababu una maana kubwa katika msimu wetu, pamoja na kwamba ulikuwa ni msimu wa milima na mabonde. Tutajadili kwa nini tunasema ni msimu wa milima na mabonde, lakini vile vile tutaiangazia mechi kwa makini sana, hasa kwenye upande wa takwimu, magoli, man of the match na mambo mengine vile vile. Lakini la kwanza kabisa ambalo tungependa kulijadili linahusiana na jezi. Kabla hatujaingia hapo, tafadhali sana subscribe katika channel yetu ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi sana. Na vile vile utakuwa unatupa motisha wa kufanya kazi nzuri zaidi na kuimarisha Ganaz XG. Tuanze na jezi. Leo katika mchezo wa leo, Arsenal imezindua rasmi kabisa jezi ya nyumbani ya msimu ujao kwa kuivaa kwenye mechi hiyo. Nadhani wengi mtakuwa mmegundua kwamba leo Arsenal imevaa jezi mpya. Ni jezi ambayo kama kawaida traditional, iko very traditional, tofauti na iliyopita ambayo ilikuwa na rangi zaidi ya zile za kawaida, ikiwa na rangi ya bluu, yani ya msimu huu. Bluu imeondoka kwenye jezi mpya, imekuwa ni nyekundu na nyeupe tu. Adidas kama kawaida ni sponsor, na shingo yake ni ya duara lakini ina utepe mweupe, tofauti na hii ambayo inaondoka haina utepe, ina utepe mnene mweupe ambao ni nadhani utakuwa ni material ya mpira. Bado sijaikamata mkononi nikaiona, lakini nimeiona kwa mbali. Mbali na hivyo, ina nakshi, ile kitambaa cha jezi yenyewe ina nakshi za A, ile A yenye ambayo ni symbol ya Arsenal, na badala ya kutumia cannon, yani ule mzinga kwenye logo, imetumika logo kamili. Kwa hiyo hizo ndio baadhi ya tofauti zilizopo kwenye jezi mpya. Ni jezi ambayo binafsi imenivutia sana tena sana, na nategemea kuwa mmoja kati ya wateja msimu utakapoanza. Bado hazipo madukani, kwa hiyo kama utaiona iko dukani ujue hiyo ni feki. Arsenal hawajazizindua kwa kuanza kuziuza. Kwa hiyo hilo ndilo linalohusu jezi. Tuanze na mchezo. Ulikuwa ni mchezo wa half mbili, nusu mbili tofauti. Nadhani imekuwa ni kawaida yetu kuizungumza Arsenal kwa style hiyo. Mechi nyingi sana Arsenal imekuwa ikicheza namna mbili tofauti katika kipindi cha kwanza na cha pili. Mathalan mechi ya Liverpool ilikuwa ni mechi ya nusu mbili vile vile. Kipindi cha kwanza Newcastle United ilitawala mchezo na kufanya vizuri kuliko Arsenal. Sasa tuzungumze ni kwa nini Newcastle iliweza kufanya hivyo. Ilicheza formation tofauti, ilicheza na center back watatu na wing back, hawakuwa na ile formation ya back four. Kwa hiyo hii ilifanya, kwa vile kulikuwa kuna wing back, kulikuwa kuna mchezaji ambaye wa ziada anatumika zaidi kupenetrate through katikati. Mchezaji huyo alikuwa ni Harvey Barnes. Harvey Barnes ana pace na yuko kiasi fulani skillful. Kwa hiyo alikuwa ana penetrate kati na Partey alikuwa anashindwa kwenda naye sambamba. Kwa hiyo tulijikuta kwamba tuna concede chance nyingi sana. Mpaka half time kufikia, kwa mujibu wa takwimu ninazozitumia mimi za SofaScore, Newcastle United ilikuwa na XG ya 1.2 kufikia half time, huko Arsenal ikiwa na XG ya 0.3 nadhani kama hivi. Kwa hiyo ni wazi kwamba wali create chances nyingi kuliko Arsenal na walicheza vizuri kuliko Arsenal. Lakini si hilo tu la mfumo in terms of formation. Newcastle walicheza na high tempo. Walicheza na high tempo and they won every second ball almost. Na duels nyingi sana walizishinda kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo Arsenal iliporudi kipindi cha pili ilibadilisha mchezo na kuanza kucheza mchezo wa high tempo vile vile, na hivyo waliweza ku control mchezo na kurudisha kwa upande wao. Hili lilisaidia sana kubadilisha tempo Arsenal na kuanza kwa kasi, na hivyo dakika 10 tunafikiri kipindi cha pili Arsenal iliweza kupata bao. Tuziangalie takwimu. Arsenal ilikuwa na umiliki wa asilimia 52 dhidi ya 48 za Newcastle. Kwa hiyo Newcastle imefanya vizuri sana. Kwa kawaida Arsenal inakuwa na very high percentage ya possession, lakini mechi ya leo ni 52 tu. Kwa upande wa goli tarajiwa, magoli tarajiwa au XG, Arsenal ilikuwa na 0.65 huku Newcastle United ikiwa na XG ya 1.6. Kwa hiyo ni very good XG, si sana, si mara nyingi Arsenal kuzidiwa XG. Kwa hiyo tuseme kwamba Newcastle United imefanya vizuri sana kwenye eneo hilo. Kwa upande wa mashuti, Arsenal imepiga mashuti 12, Newcastle imepiga mashuti 14, lakini mashuti sahihi Newcastle ilikuwa na moja la ziada ikipiga mashuti 5, Arsenal ikiwa na mashuti 4. Arsenal ilikuwa na pasi nyingi sana, ni timu ambayo inacheza possession football, kwa hiyo pasi 410, 338 zikiwa sahihi, huku Newcastle ikiwa na pasi 336, 302 zikiwa sahihi. Newcastle imetengeneza nafasi kubwa za magoli 3 dhidi ya 1 ya Arsenal. Kwa hiyo Arsenal they were not very creative kwenye mchezo, na kwa sababu ya back five ile Arsenal walishindwa kupenetrate kwenye defense ya Newcastle, lakini vile vile wamepata kona kadhaa hazikuwa na madhara yoyote, kwani Newcastle ina wachezaji warefu wengi sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao tuseme labda Arsenal wamefanya vya kutosha kuweza kupata ushindi, lakini hawakuutawala sana wala hawakuonyesha ubora wa hali ya juu. Kipindi cha kwanza vile vile tuzungumze kwamba David Raya amefanya makosa kadhaa ambayo yameifanya timu iwe kwenye pressure. Kwenye mechi iliyopita dhidi ya Liverpool tulifungwa goli ambapo Raya alimpa Mikel, tulipewa kadi nyekundu kumradhi, ambapo Raya alimpa Mikel Merino mpira akaupoteza, na nikasema kwamba kosa halikuwa na la Raya kwa sababu Mikel Merino alikuwa na nafasi ya kutoa pasi kwa Ben White. Lakini mechi ya leo Raya amepiga pasi kwenda kwa Partey, ile pasi haikuwa sahihi. Haikuwa sahihi kwa sababu imepita upande kidogo kwa Partey, na Partey kwa sababu ilikuwa na kasi kubwa, Partey akaiacha akidhani kwamba mkusudiwa ni yuko nyuma yake, lakini haikuwa hivyo, iliishia kwa wachezaji wa Newcastle. Sasa Raya amekuwa akifanya makosa haya hapa na pale, sio mengi sana, lakini leo limejitokeza hilo moja, ali invite pressure, lakini amefanya vizuri sana Raya. Leo amefanya double save mbili. Moja kwenye hiyo move ambao alipoteza mpira, akaokoa mpira ukapigwa tena, akaokoa mpira mara mbili, aliuzuia alafu akanyanyuka juu akaupangua kwa mkono, na kwenye move nyingine alizuia mashuti mara mbili, mara moja kwa mguu, mara moja kwa mkono. Kwa hiyo nadhani kwenye Premier League Raya anaongoza kwa kufanya double save nyingi, nazikumbuka kama kwa haraka haraka kama 5 hivi. Ni goalkeeper ambaye very good shot stopper tuseme ukweli. Kwa hiyo pamoja na kwamba alifanya makosa, lakini aliweza kurekebisha makosa yake kwa kuhakikisha kwamba makosa yale hayaishii kuwa na goli. Official man of the match alikuwa ni David Raya, lakini kwa upande wangu binafsi man of the match ni Jakub Kiwior. Kiwior amecheza vizuri sana siku ya leo. Amefanya last ditch tackle moja muhimu sana ambayo ameokoa goli. Amefanya 10 clearances, mashuti aliyozuia jumla ni mawili, lakini amefanya interception mbili vile vile, na akiwa na pasi sahihi 91%, tackles 4, ameshinda duels 6 kati ya 9 alizoshiriki aerial na za chini, na ametoa 2 key passes, pasi muhimu mbili. Amepata run of games Jakub Kiwior, na sasa hivi anaanza kuonyesha ubora wake. Katikati ya msimu ungeniuliza katika wachezaji ambao wanahitaji kuondolewa kwenye kikosi chetu, basi ningelimtaja Jakub Kiwior. Sasa hivi Jakub Kiwior apewe contract mpya. Anafanya vizuri sana kama second choice defender. Katika mechi zote ambazo amecheza Jakub Kiwior hatukuweza kuliona pengo kubwa sana la Gabriel. Hakufika kiwango cha Gabriel Magalhaes, lakini amefanya vizuri sana kiasi kwamba mechi ya leo nampa kwa mara nyingine man of the match. Nadhani tangu ameanza kucheza baada ya kuumia kwa Gabi Magalhaes, Jakub Kiwior amekuwa na man of the match performances 3. Kwa hiyo anafanya vizuri sana. Tuingie kwenye goli. Goli pekee limefungwa na Declan Rice. Ilikuwa ni move ya kawaida tu, lakini Martin Odegaard alimwona Declan Rice wakati anaingia akiwa nje ya box, yeye yuko kidogo deep kwenye upande wa Wingi ya kulia Martin Odegaard akapiga slide rule pass ambapo Declan Rice aliunganisha kwa kupiga shuti ambalo lilikwenda mbali huku likiwa lina curl kutoka nje zaidi kwenda upande wa kulia kwa goalkeeper Nick Pope ambapo alishindwa kulizuia shuti lile. Declan Rice kwake yeye hili linakuwa ni goli la 9 kwa msimu. Kwa hiyo ni midfield, ukizingatia kwamba ni midfield tunaweza kusema kwamba anafanya vizuri in all comps. Nadhani Declan Rice anakaribia magoli, goal contribution 20, yani goal pamoja na assist. Kwa hiyo ana msimu mzuri sana Declan Rice, na of course Captain Martin Odegaard amepata assist ya ziada, yani assist moja. Naitwa Mani Mohammed, tukutane tena siku nyingine na kushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia.